E bwana, baada ya Christian Leonel Ateba kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha kubwa la usajili na akifunga usajili kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya USM Alger ya huko nchini Algeria. E bwana, unaweza ukasema kilichofanyika sasa ni kama mabadilishano baada ya ujio wa Christian Leonel Ateba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tuliona taarifa za nani anakwenda kumpisha Leonel Christian Ateba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na idadi ya wachezaji wa kigeni kuzidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa ni kwamba Michael Fred Kouablan, raia kutoka Ivory Coast ambaye alisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba bana, amejiunga na klabu ya USM Alger ya huko nchini Algeria. Kwa hiyo unaweza ukasema ni kama mabadilishano yamefanyika baada ya Wekundu wa Msimbazi kumsajili Christian Leonel Ateba, na sasa tunaona Freddy anajiunga na klabu ya USM Alger. Taarifa ni kwamba mshambuliaji Freddy Michael Kouablan, raia kutoka Ivory Coast, amejiunga na klabu ya USM Alger akitokea Simba Sports Club. USM Alger imemsajili mshambuliaji huyo baada ya kuachana na mshambuliaji wao Leonel Ateba. Bwana, haya unaweza ukasema ndio maajabu ya mpira. Yule ambaye pengine unaweza ukamuona hakufai kabisa, anaweza akapata ulaji mnono kama ambavyo imetokea kwa Fred Michael Kouablan ambaye hakuwa na msimu mzuri sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuliona namna ambavyo alikuwa akipigiwa kelele na mashabiki, tumeona namna ambavyo alikuwa akizungumzwa sana kutokana na nafasi nyingi ambazo alikuwa akizikosa, lakini namna ambavyo pia alikuwa akicheza na wenzake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya sababu ambayo ilimpelekea kocha Fadlu Davids kusema kwamba haridhishwi na idara yake ya ushambuliaji kutokana na nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa lakini hazifanywi ipasavyo ama washambuliaji hawazitendei haki, na akazungumza kwamba atahitaji mshambuliaji mmoja kabla ya dirisha la kubwa la usajili kufungwa, na baadaye tukaona Leonel Christian Ateba akisajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya USM Alger. Lakini pia kwa upande wa Leonel Christian Ateba unaweza ukatazama takwimu zake akiwa ndani ya klabu ya USM Alger, miongoni mwa takwimu ambazo hazimbebi kabisa, ni miongoni mwa takwimu ambazo zinafanya kuchukuliwa mshambuliaji wa kawaida sana, lakini Wekundu wa Msimbazi Simba wameona inafaa. Ni kama vile ambavyo pia USM Alger wameona baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumchukua Leonel Ateba kutokana na kuona Freddy Michael hajadeserve pengine kuwa ndani ya kikosi hicho, wao wameamua kumchukua. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia pengine ni nani atakuwa amelamba garasa, ni nani atakuwa amelamba dume kati ya USM Alger kwa Freddy Michael Kouablan, lakini pia kati ya Simba kwa Leonel Christian Ateba ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Kwa taarifa iko hivyo kwamba mshambuliaji Freddy Michael Funga Funga ameelekea ndani ya klabu ya USM Alger ama ametimkia Uarabuni baada ya mambo kuwa magumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Wekundu wa Msimbazi Simba akaona isiwe tabu, wakamsajili Christian Leonel Ateba kutoka ndani ya klabu ya USM Alger, na USM Alger na wenyewe wakaona sasa msitutanie, nyinyi mmemchukua Christian Leonel Ateba, sisi pia tunamtaka Funga Funga. Kwa hiyo Funga Funga ameelekea huko Uarabuni kukipiga huko. Kwa hiyo tusubiri na kuona pengine tutapata kujua nani kati yao, kati ya Simba na USM Alger, nani kalamba galasa, nani kalamba dume. Lakini pia tukisalia ndani ya klabu hiyo hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, tunafahamu kwamba wengi wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini Fabrice Ngoma kwa sasa haonekani? Kwa nini Fabrice Ngoma hajacheza hata mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba Fabrice Ngoma alipigwa kadi nyekundu ama alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa ngao ya jamii ya kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Coastal Union. Hiyo kadi inahesabika mpaka kwenye michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo Fabrice Ngoma anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo alipewa kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwa wale mashabiki ambao mmekuwa mkiuliza pengine huenda Fabrice Ngoma ndio akawa amepisha ujio wa Christian Leonel Ateba, hapana bwana, yeye anatumikia kadi nyekundu ambayo alipata kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Aishi Salum Manula, picha za kwanza ambazo Simba aliposti zikimuonyesha akitrain na kikosi chake bwana, bado pia tuliona kwenye mchezo dhidi ya Tabora United Hakuwa kwenye hesabu wala hakuwepo. Kwa hiyo pengine tusubiri na kuona wekundu wa Msimbazi Simba huenda wakamtumia kwenye michezo mingine. Tayari Simba ameshakwisha kutangaza kwamba wamemrejesha Aishi Salum Manula. Kwa hiyo kwa wale ambao wanauliza pengine nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Aishi Salum Manula, bana, Aishi Salum Manula ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni vile tu ambavyo hajapata nafasi ya kuweza kurejea kwenye kikosi hicho. Taarifa ya kuumia kwa Joshua Mutale, tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa taarifa hiyo na atafanyiwa uchunguzi kubaini nini ambacho kilimpata. Tuliona kitolewa kwenye mchezo ule, kwa hiyo taarifa itatoka kupitia kwenye kurasa rasmi za wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na hali ya Joshua Mutale. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kubwa zaidi ni Michael Kouablan, maajabu ya mpira, Freddy akitoa ndani ya klabu ya USM Alger na akitokea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kutokufanya vizuri, licha ya kusemwa sana, jamaa ameelekea USM Alger alikokuwa akifundisha Abdelhak Benchikha. Lakini pia tunafahamu hawa USM Alger miongoni mwa vilabu vikubwa sana pale nchini Algeria, miongoni mwa vilabu vikubwa sana. Tuliona msimu juzi wakati ule Yanga anacheza fainali dhidi ya USM Alger, tuliona USM Alger akichukua kikombe cha kombe la shirikisho. Kwa hiyo sio timu ya kinyonge. Fred Michael hajaelekea kwenye timu ya kinyonge, ameelekea kwenye timu kubwa ambayo pengine huenda tukashuhudia maajabu akiyafanya ndani ya klabu ya USM Alger licha ya kutokufanya vizuri.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.